Na mtazamaji wa Umela Media, mara baada ya kuwa mchezaji ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu tayari ameshafika kambini, Bwana Luis Miquissone na wachezaji wengine wengi ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club na Fabrice Ngoma, Aubin Kramo na wachezaji wengine kina Che Malone na wachezaji wengine wa Simba. Kwa hiyo mwekezaji na mfanyabiashara Mohamed Dewji amekuja kuweka wazi jambo ambalo anatamani kuliona kwa msimu wa mashindano unaokuja. Lakini kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed, na utakuwa unazipata ripoti zote za Umela Media. Mohamed Dewji aka Mo Dewji ameeleza dhamira yake na matamanio yake ya kuona Simba ikifanya vizuri zaidi kwenye michuano ya wanaokuja kushiriki msimu unaokuja, michuano ya ndani na hata kimataifa. Ameeleza kwamba anatamani kuona Simba inachukua tena taji la NBC Premier League, lakini vile vile inachukua taji la FA na inafika hatua ya nusu fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika na ikiwezekana fainali kabisa, ili kuweza kuvunja mwiko ambao umeonekana umekuwa mgumu sana, ya mfupa ambao kwao umekuwa ni kama fisi anashindwa kuvunja mfupa wa kuvuka robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Simba kwa awamu hii wanaanzia round ya pili. Wenyewe hawaanzi kwenye preliminary stage, wanaanzia kwenye second stage ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini vile vile Simba tayari wameshaanza maandalizi kwa ajili ya michuano hiyo. Kocha Robertinho Oliveira na makocha wengine wa kocha wa viungo, kocha wa magolikipa tayari ukiona pale Uturuki wanafanya kadri wawezavyo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora na msimu unaokuja wanafika kwenye hatua nzuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba matamanio ya Mohamed Dewji yanaweza yakatimia au bado inatakiwa aongeze jitihada za ziada, kwa sababu uhalisia ni kwamba michuano ya klabu bingwa saizi mfumo umeshabadilishwa, yani ukitolewa wewe unarudi nyumbani kuja kuendelea na mambo mengine. Hakuna kama ilivyokuwa msimu uliopita kwamba ukitoka klabu bingwa unarudi kwenye kombe la shirikisho. Kama ambavyo ilitokea kwa Young Africans, wenyewe wametolewa klabu bingwa akarudi kombe la shirikisho na akaja akafika fainali kabisa. Kwa msimu huo hicho kitu hakuna kabisa. Endelea kufuatilia Umela Media, ripoti zote za kimichezo utakuwa unazipata kupitia hapa hapa.